Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo zinazidi kujiri na kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuelekea katika mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, mchezo utakao kukutanisha timu ya Simba dhidi ya timu ya Horoya AC ya nchini Guinea, ukiwa ni mchezo unaotoa hatima ya Simba katika hatua hii ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama leo wakifanikiwa kushinda, basi watatinga hatua ya robo finali. Matokeo kinyume na hapo, wanakuwa wana asilimia 99 ya kuondolewa katika mashindano, huku ikiwa wana nafasi moja tu ambayo ni kwa asilimia chache kulingana na mchezo wao wa mwisho watakaokutana nao. So naweza nikasema kwa siku ya leo Simba, iwe jua iwe mvua, yapaswa washinde ili watinge hatua ya robo finali. Kama wasiposhinda, basi inahitajika dua kubwa sana wao kuweza kushinda, yaani dua ambayo itaambatana na kuombea wenzao wafanye mabaya. Lakini nafasi kubwa walionayo kwa asilimia kubwa moja kwa moja ni kushinda mchezo wa leo, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Moja kwa moja nikikusomea taarifa za kundi D, kundi linaloongozwa na Raja Casablanca, wakifuatiwa Simba, wakifuatiwa Horoya AC na Vipers United. Raja akitokea Morocco, Simba kutokea Tanzania, Horoya AC kutokea Guinea, lakini pia wakifuatiwa na Vipers United kutokea Uganda. Moja kwa moja nitaomba nikusomee kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club leo kinachoanza dhidi ya Horoya AC katika mtanange ambao kwa Simba ni fainali. Wanakuambia kwamba afe kipa afe bek, kwa Mkapa hatoki mtu. Dakika 90 pekee zitazungumza ni nani ambaye ataondoka na pointi 3 na nani anafuzu mapema hii leo. Moja kwa moja nikikusomea kikosi cha kwanza cha Simba kinachoanza leo dhidi ya Horoya AC, namba 1, yani langoni katika milingato mitatu, atakuwepo Aishi Manula, goli wa Simba Sports Club. Namba 2 ni Shomari Kapombe, show me all the way, namba 2 mbavu ya kulia. Namba 3 atakuwepo Zimbwe Junior, Mohamed Hussein Tshabalala atakuwepo katika mbavu ya kushoto, full back namba 3. Namba 4 Henock Inonga Baka, Varane tunamfahamu, jamaa fulani hivi mwenye tackling zake, tackling master. Namba 5 atakuwepo Joash Onyango Achieng, miongoni mwa mabeki bora kabisa, nadhani ataweza kufanya vyema kabisa katika mchezo wa leo. Namba 6 atakuwepo Sadio Kanouté. Namba 6 atakuwepo Sadio Kanouté, Putin, na wataja na majina yao ya utani, Putin namba 6. Namba 7 atakuwepo Mzamiru Yassin, kiungo punda. Namba 8 atakuwepo Pape Ousmane Sakho, PS Machine. Namba 9 Saido Ntibazonkiza. Wamepangwa kwa kuvurugana, lakini unafahamu kwamba Saido Ntibazonkiza anacheza namba 10. Saido Ntibazonkiza Saido. Namba 10 ni Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive Vents. Namba 11 Jean Baleke. Baleke hapa atacheza namba 9 na mfumo utakuwa ni 4-2-3-1. Baleke namba 9, Chama 11, Chama 11, Sakho namba 7, alafu Saido namba 10. Viungo watatu. Chama, Saido, Sakho watakuwa katika eneo la ushambuliaji au eneo la viungo washambuliaji, na mshambuliaji pekee striker, top striker akiwa ni Jean Baleke, na viungo wakabaji wakiwa ni wawili ambaye ni Sadio Kanouté Putin na Mzamiru Yassin kiungo punda, na mabeki ni Inonga Baka, Onyango, Mzamir, Inonga Baka, Onyango, Zimbwe Junior na Shomari Kapombe, na goalkeeper Aishi Manula. Kwa kikosi hiki unahisi Simba Sports Club wanaenda kupata matokeo yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.